We've got some sad breaking news now. Gospel singer Betty Bayo has been confirmed dead at the Kenyatta National Hospital while receiving treatment. May her soul rest in peace, and full details will follow later. Rest in peace, Betty Bayo.
Sikizeni. Ui, guy, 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 guy. Nani atanielewa? Nani ataelewa ya kwamba I'm feeling pain? Nisikizeni.
Guys, huyo ni Pastor Kanyari ule mmoja. So kuna kifo. The girl ama tumuite aje, wife. Bibi yake amekufa na amekufa leo, alikuwa anapokea matibabu pale Kenyatta, alikuwa mgonjwa. I think it's cancer. It's cancer. Na kitu inafanya niseme ni bibi ya Kanyari, walizaa naye watoto wawili. Betty alizaa na Kanyari watoto wawili. Na nataka niwawekee video pale chini, video ya kuoneshana kuwa Betty alikuwa hospitalized pale Kenyatta before angamie leo, before akufe. Yes, ndio hii video pale. Very sad day. Huyu ni Pastor Kanyari analia. Na guys, si eti mkikosana na mtu unakataa mambo yake. They used to co-parent. Yaani juu walikuwa na watoto wawili, walikuwa na walea wote, na wakati mwingine walikuwa wanakutana wote. So guys, kabla waachane, nataka niwaekee video kuoneshana ni nini ilifanya Kanyari na Betty waachane, ilikuwa aje. This is the video showing that Kanyari anasema wako pamoja na Betty na ni nini ilifanya waachane. This is the
Nikamwaga haraka. Akaniuliza, kwani hii ni choo? Hii ni choo? Kanyari, hii ni choo? Shuka kwangu uende. Nilifukuzwa hivyo. Nikaanza kujifunza kumakinika. But watoto wa Betty Bayo bado niko na wao, mimi ndio nawalea. Although mama yao alienda, mimi ndio nawalea. Kijana nimempeleka shule nzuri, alafu msichana ako Amerika. Maisha imekuwa ngumu kwa hii TikTok na watu wako na shida. Unasikia Geoffrey imebidi ajifanye mwanamke aolewe ili akae Ujerumani. Maisha ni ngumu, kila mtu ako na past tense yake na yale mambo amefanya duniani.
Ilifanya Kanyari akaachana na Betty, ama Betty wakaachana na nani? Na Kanyari. Na Betty kuachana na Kanyari, Betty ali move on, Kanyari ndiye baada ya ku move on. Betty alienda majuu, wakakutana na mzungu na akafanya nini? Akaolewa. Na akiolewa, aliolewa na watoto wawili wa Kanyari, na huyo mzungu alikubali wale watoto. Sijui ni mzungu ama wacha tu niseme that man, because I'll show you that video. So wakati walienda kule, huyo jamaa akakubali watoto wa nani? Wa Betty, wakiwa wanaishi pamoja, mambo ikaenda vizuri, wakakubaliana, hakuna dramas. Kuna time hata walikuja Kenya kumeet huyo jamaa, huyo mwenye alioa Betty alikuja Kenya, wakafanya introduction kwa nani, anaitwa aje, huyu pastor mmoja. So walikutana, in short, walikutana Kanyari na bwanake nani, Betty, walikutana na wamekuwa in good terms. Leo hii wamekufa guys. So kuna hii video iko hapa wakifanyiwa introduction watoto wa Betty na Kanyari, alafu na ule mzee wakifanyiwa introduction. Here is the video.
OMG. Yeah, this is Dad. He just dropped us 'cause, yeah.
Wow. Wacha nikuwapigie. Ah, sasa
Sky,
Yeah.
namna gani?
mambo uko aje?
Poa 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 poa.
Oh my God.
Umeniletea hawa.
Yeah, 'cause,
Nimekupea hii jeshi hapa.
Safi. Ehe.
yeah.
Yes.
That's good. That's good.
Yeah, 'cause Auntie is not around to drop us
Ili ujienjoy kidogo.
Eh,
off.
Yeah.
that's good. That's good.
Yeah.
Hiyo ni poa, nafurahi.
Mm-hmm.
Nimewaona for the first time tumemeet.
Yeah.
Tumemeet, hatujai meet. Ni kuongea tu.
Wewe hatujawahi meet, mimi nakuonanga tu. For the first time nimekuona uso kwa uso.
Aha. Eh.
Eh.
Yeah.
Nakaa vile tu nakuanga social media ama nimebadilika?
Yeah.
Uko the same, uko the same.
Eh.
Eh.
Yeah.
Na mimi nakaaje?
Otherwise, the same.
Maka is
The same.
Hujabadilika.
coming.
Eh.
Yeah.
Hata wewe uko the same.
Maisha iko aje?
Maisha iko poa, tunaendelea, we thank God for everything.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm.
Tunaendelea, tunamshukuru Mungu. Sky, umetoka Amerika pia.
Yeah. Yes.
Kai, mimi nimefurahi. I have never seen you in my eyes. Lakini mimi nakusikianga.
Yeah.
Unanisikianga?
Mm?
Aha.
Sinasikia. Nani kuna msichana ambaye tulimit na yeye akaniambia najua
Mgani huyo?
sijui anaitwa nani. Oh, ni celeb fulani.
Yeah.
Kiceleb.
Ni celeb fulani.
Eh.
Akaniambia anakujua mambo kama hiyo.
Mm-hmm.
Eh.
And I was happy.
Okay.
So yeah,
Sky utasema nini? Ehe.
Dad decided to just drop us so
Ehe.
Nimedecide kuwa draw.
that we can meet you.
Eh.
Nilikuwa natoka,
Yeah.
Eh.
wakaniambia, "Kas, you just drop us to Baba."
Eh.
Yeah.
Nikamwambia, "Okay, no problem."
Eh. Eh.
Yeah, Danny.
Yeah, I just wanted you guys to meet, to just see each other, because you know both of you guys are my dad.
Wow.
Yeah.
Eh.
So you thought like we gonna fight?
So, by the way, you guys have not fighted, right?
Yeah.
Yeah, you guys are okay. Yeah, by the way, I thought Baba would fight Dad.
Eh.
Why?
Yeah, I thought that you'd fight Nini, Dad.
You thought that?
Why?
Why I cannot fight?
Why?
Why fight?
We are not enemies.
Yeah.
Why?
Yeah. But that's good though.
Why did you thought that?
We are not enemies.
Yeah.
Eh.
I just wanted to let you know that I love you both, no matter what.
Wow. Yeah.
The reason I love you is because you're full of surprises. But I didn't even know you'd be in TikTok live.
Yeah.
Yeah, so you're full of surprises. I love you, and also I love you, Dad.
Wow.
You bought me my dream phone and you bought me my dream camera.
Where is it?
I'm so thankful.
Yeah.
And yeah, I just wanted to let you both know that I love you so much.
Yeah.
Yeah.
Sasa mnaenda?
And I just wanted you guys to meet.
Eh.
Mnaenda shopping.
Unataka tuende wapi?
Where do you
I just wanted us to go
Hawa
want to take your dad?
to,
they are the people they have called me. I don't know.
yeah.
Wamenipigia simu ananiambia uko unakuja kesho, nikamwambia ah, okay, I'll come.
Yeah, we just wanted to meet you before we go to
Eh.
Hello, no, huyu ni nani?
school. Yeah.
Huyu naye anaitwa.
Hujanisalimia?
Kuja usalimiane. Huyu anaitwa baby.
Yeah.
Ama unaogopa?
This is baby.
Ati baby?
Yeah.
Na kweli ni baby.
Eh. Hiyo ni jina yake.
Eh? Hiyo ni jina yako kweli ama jina yako kamili ni gani?
Hiyo real Baby Benson.
Baby Benson. Baby
Yeah.
Yeah.
Benson, that's your real name.
Yeah.
Wow, hii yenye iko kwa kitambulisho.
Oh.
Okay.
Patience Baby Benson.
Patient Baby
Baby, oh, okay.
Yeah.
Benson. Yeah.
Benson ni babako ama
That's nice.
Baba.
baba?
Okay.
You wanted us to meet.
Yeah, I just wanted you guys to meet.
When do we make it happen?
Yeah.
Ulikuwa tufikiri tutapigana. You thought we are going to fight.
Yeah, I just wanted to see you guys' reaction. I thought that you guys would fight or something.
Yeah.
Yeah, like, but then you guys, at least you guys have not fight.
Fight for what?
No, like, maybe I didn't think you'd fight.
Fight for what? Yeah. We understand you.
I was just seeing the possibilities, yeah.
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 Okay.
Wow, that's good.
Yeah.
That's good.
Okay, Baba Sky, it was nice meeting you.
Hatujapigana though.
Uh-huh.
We have not.
Bwana wa Betty ule ambaye mmemuona, huyo ndiye amekuwa akiishi na Betty na hao watoto, so amekufa akiwa kwa mikono ya huyu mwanaume. Yes, but unaona wako pamoja na Kanyari, so hawana shida. She's gone, gone, gone and gone forever. Anyway, may her soul rest in peace.
The father of the children, family, and friends of Betty Bayo. We want to tell the members of public that today, at 1:03 p.m., we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week. She was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AJR in Kiambu. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. And we are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU Referral and all the other communications and grief departments. May the life of our dear friend rest in peace and fare thee well, Betty Bayo. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in the hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much.